Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu ameuliza swali moja, anasema maimamu wetu wanne hawa walisomea wapi? Yaani silsila yao ya kielimu ameichukulia wapi? Naam, nitajaribu kiasi ninachokumbuka, lakini wote hawa ndio maana tunawafuata. Kila mmoja silsila yake kielimu inafika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu na mtu kulingana na zama zao, Mtu na mtu, mtu kwa mtu mpaka kwa Mtume. Ndio maana tunawafuata, elimu yao tunajua ina mategemezi, walipoichukua panajulikana, na kisha uaminifu, ukweli, uhakika, usawa na ukamilifu wa wale ambao wamechukua elimu kwao uko wazi kabisa. Kwa hiyo hatuna chochote cha kuwa na wasiwasi kwamba tutapotea tukiwafuata hawa. Lakini kwa kiasi ninachokumbuka ni tuanze na imamu wetu radhiallahu anhu, Imam Shafi. Amesoma kwa masheke wengi mno, lakini waliofahamika sana ni watano. Kasoma kwa masheke wengi sana, sawa. Kama tukipata utulivu siku moja tutafanyia kazi, lakini wanaofahamika sana ni watano, wale ambao ni wakubwa sana katika mashehe zake ni watano, sawa. Kuna Imamu Muslim bin Khalid Azanji, mashuhuri sana kwa kimuita Azanji, Muslim bin Khalid, sawa. Huyu bwana alikuwa mufti Maka, sawa. Na wakimuita hivyo watu sana, mufti, sawa. Huyu ni mwanafunzi wa Abdul Malik bin Jureji, sawa, ambaye naye pia alikuwa mufti wa Maka kadhalika. Kwa hiyo mwanafunzi alikuwa mufti wa Maka, shekhe wake kadhalika naye alikuwa mufti wa Maka, Abdul Malik bin Jureji, sawa. Imam Shafi elimu yake inapita kwa hao mabwana Muslim bin Khalid Azanji, sawa, na pia Shekhe Abdul Malik ibn Jureji ambaye alikuwa ni mufti wa Maka. Sasa hapa mwalimu wa Imam Shafi ni huyu, sawa, Muslim bin Khalid, sawa, kwa sababu huyu Abdul Malik ibn Jureji huyu ni mwalimu wa mwalimu wake. Kwa hiyo kwa Imam Shafi huyu ni babu, Imam Shafi kwa huyu bwana ni mjukuu, lakini tunaangalia silsila, kwa hiyo ndio maana inabidi tuwataje wote, sawa. Kwa hiyo huyu nani Muslim bin Khalid yeye ni mwanafunzi wa Abdul Malik ibn Jureji. Ina maana kwa Imam Shafi kielimu huyu bwana anakuwa ni babu Abdul Malik ibn Jureji ambaye alikuwa ndio mufti wa Maka kadhalika, sawa. Huyu naye ni mwanafunzi, alikuwa ni mwanafunzi wa Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah mashuhuri sana, watu wa elimu za mapokeo wanajua, sawa. Huyu pia naye alikuwa mufti wa Maka kadhalika, sawa. Na hawa wafalme wa Kibani Umaya hawa Al-Umawi walikuwa wakimpenda sana kwa sababu alikuwa ni mtu mmoja mtulivu, mtiifu, na kwa kadri ya imani yao kwamba alikuwa kakaa lillahi kwa ajili ya Mungu na Mtume. Kwa hiyo alikuwa hana kusigana sigana sana na watawala, yeye alishikilia swala lake la watu kujua dini tu basi, wakampenda kweli kweli. Unaona eh? Huyu sasa Ata ibn Abi Rabah, huyu ni mwanafunzi wa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Abdallah ibn Abbas. Silsila ya Imam Shafi unaiona hapo eh? Kwa tunatoka kwa Imam Shafi sisi tunakuja kwa mwalimu wake. Silsila yetu ni hiyo hapo, Muslim bin Khalid, sawa, Azanji, tunakuja kwa Abdul Malik ibn Jureji, sawa, tunakuja kwa Ata ibn Abi Rabaha, sawa. Na alhamdulillah huyu jamaa alikuwa mtu mweusi mwenzetu tangia zamani. Watu weusi wana shani kubwa sana katika kuinyanyua bendera ya Uislamu kwenda juu huko, sawa. Huyu Ata ibn Abi Rabah ni Mhabeshi huyu, mtu mweusi mwenzetu, sawa bwana, ni babu wa babu wa Imam Shafi katika masuala ya kielimu, sio? Ata ibn Abi Rabah huyu ni mwanafunzi wa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Baharul Ulum, sawa. Alikuwa anaitwa Habrul Umma, sawa. Ilikuwa akajaza kila staili ya elimu huyu bwana mkubwa huyu Abdullah ibn Abbas anajulikana, sawa. Tena kwa dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mungu mfundishe mtoto huyu awe mwanachuoni kwenye fiqhi, sawa, na awe bingwa wa tafsiri asiyekuwa na mfano kabisa katika umati Muhammad. Dua ya Mtume siku zote ni makubul, imeswihi, na ndivyo lilivyoibukia kuwa ili gogo hili, sawa. Abdullah ibn Abbas Huyu ndiye alomsomesha huyo Ata ibn Abi Rabah, muhabeshi wetu huyu. Huyu naye akamfundisha Abdul Malik ibn Jurayj. Abdul Malik ibn Jurayj kamsomesha Muslim ibn Khalid, na Muslim ibn Khalid amemsomesha Imam Shafi radhiallahu ta'ala anhu. Umeona ilivyokaa vizuri eh? Sawa. Ni sehemu tu nakutajia wanafunzi nani walimu walomsomesha, sawa, walomsomesha nani? Walomsomesha Imam Shafi. Nakutajia sehemu tu basi, sawa, ya watu walomsomesha nani? Imam Shafi katika walimu wake. Mmoja hapo ni huyo hapo, sawa. Haya, walimu wake wengine ni nani? Sufyan ibn Uyayna. Imamu huyu katika maimamu wakubwa wa madhehebu, lakini madhehebu yake ilikufa, haikupata wafuasi wengi, lakini ni katika walimu wa nani? Wa Imam Shafi. Sufyan ibn Uyayna mashuhuri, mwanachuoni mkubwa sana wa hadithi katika Maka, sawa, kama alivyokuwa Maliki Madina. Wakati ule Maliki anaunguruma anawika Madina, alokuwa akiwika Maka ni huyu bwana mkubwa huyu Sufyan ibn Uyayna katika elimu ya hadithi, sawa. Hao ujue ndio walimu wa Imam Shafi. Sikiliza mwanaume alimopita kwenye migogo hiyo, sawa. Alikuwa anasema sana Imam Shafi alikuwa akiwazungumza sana walimu wake hawa. Alikuwa akisema mara nyingi katika misemo yake, anasema lau si Maliki na Sufiani basi ilmu isingekuwepo Hijazi. Akikariri sana haya maneno, lau si Maliki, sawa, na Imam Sufiani basi elimu Hijazi isingekuweko. Hawa ndio waliofanya Hijazi elimu ifanyaje iweko. Huyu ni imamu wetu sisi ujue, sawa bana eh? Huyu Sufiani huyu Ibn Uyayna huyu alisoma kwa Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, sawa. Na huyu Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, sawa, alisoma, huyu ni mwanafunzi wa sahaba Sayyidina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Kuna shaka hapo jamani? Hawa huyu mwanaume huyu elimu zake ndo anachukua kwa watu, waangalie jinsi zinavyokwenda mpaka kwa bwana Mtume, mtu kwa mtu. Akija akikwambia bwana hili hapana, hili ndio, unataka kuchallenge naye, unataka kubishana naye kwa yepi uliopokea wewe, ambaye ndo yanaweza kuwa dalili za kumbishia wewe huyu jamaa. Abdullah ibn Umar, mtoto Sayyidina Umar ibn al-Khattab, katika Arbatul Abadi lao. Subhanallah. Sawa. Hawa ndo walimu wake wa Maka alivyokuwepo Maka. Ni wengi, sawa, lakini mimi nazungumza kwa mukhtasari tu. Haya. Madina kasoma kwa Imam Malik. Imam Shafi huyu Madina kasoma kwa Imam Malik ambaye ni imamu wa pili wa madhehebu ya Kisuni, sawa. Kitabu chake Imam Shafi nani Imam Malik kinaitwa Muwatta. Sawa, ndio kitabu cha mwanzo kabisa cha hadithi duniani. Kabla yake hapajakuwepo kitabu cha hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kwa hiyo kitabu cha mwanzo cha hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hichi alichoandika Imam Malik. Sawa eh? Imam Shafi alikisoma chote akakihifadhi kwa moyo. Alipokwenda Madina kumuona Imam Maliki, Imam Malik kaambia umekuja nikufundisha hadithi, akamwambia ndiyo. Akamwambia basi nitakusomesha kitabu changu Muwatta. Akamwambia nimekihifadhi hicho mzee kichwani. Na Imam Malik alikuwa akipenda sana kusema hilo neno, sikupata kujua na kijana wa Kikureishi anayefahamu zaidi kuliko Shafi. Makureishi nawe wana elimu walivyokuwa navyo, lakini mimi sijapata kumuona kijana wa Kikureishi ambaye ana elimu kuliko Shafi katika wale vijana wa Kikureishi niliopata mimi kuwaona. Akisema sana ili neno Imam Maliki radhiallahu anhu. Sawa? Ye Imam Maliki huyu ni mwanachuoni mkubwa sana, sawa? Na mwalimu wake huyu sasa ni Nafi, sawa, Asarjis. Nafi, Imam Nafi, sawa, bin Sarjis. Huyu ni mtumwa aliachwa huru na Sayyidina Abdullah ibn Umar. Huyu Nafi ibn Sarjis ni mtumwa aliachwa huru na Sayyidina Abdullah ibn Umar. Sawa, jana chuoni, unaona huyo jamaa huyo ndo katika walimu wa Imam Maliki radhiallahu anhu. Sawa bwana.
Sasa twende taratibu taratibu, taratibu taratibu, sawa. Twende nini? Taratibu taratibu, sawa. Sayyidina Abdallah ibn Umar, sawa. Hadithi nyingi alizokuwa akisikia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana ndo alikuwa akimkusanyia. Sayyidina Abdallah ibn Umar, hadithi nyingi alizokuwa akisikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Nafi ndo alikuwa akifanyaje? Akimkusanyia, anamkusanyia mahala pamoja, sawa. Nafikiri unaona walimu wote wa Imam Shafi ni wanafika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katikati kunakuwa na watu wawili, watatu, mmoja hivyo, kuonyesha kwamba ni mtu karibu sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapokezi. Sawa bwana. Iraki, Iraki alisoma kwa Kadhi Yusuf na Kadhi Muhammad ibn Hasan. Sawa? Hao ni wanafunzi wa Imam Hanafi. Imam Shafi huyu Iraki, walimu wake ni Kadhi Abu Yusufu na Kadhi Muhammad ibn Hasan. Kadhi Abu Yusuf, sawa, na Kadhi Muhammad ibn Hasan. Sawa? Hawa ni wanafunzi wa Imam Hanafi. Wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Imamu Hanafi. Sawa? Kwa hiyo ana silsili kote bwana nani Imam Shafi radhiallahu anhu. Sawa? Ana silsila kote, ana silsila kote. Sawa bwana? Ndio maana wakati alivyombwaga Muhammad ibn Hasan ambaye ni mwalimu wake, lakini walipambana kwenye mjadala mmoja mbele ya Imam Shafi nani Harun ar-Rashid. Walikumbana kwenye mjadala mwalimu na mwanafunzi. Kadhi Muhammad ibn Hasani anakabiliana na Muhammad ibn Idrisa kwenye mjadala mbele ya Harun ar-Rashid. Alimwagwa mwalimu Kadhi Muhammad ibn Hasani alimwagwa. Alipomwagwa nani Imam nani Muhammad nani huyu Harun ar-Rashid alicheka, afu akamuuliza Muhammad ibn Hassan, maana ni bahari kwenye elimu. Akamwambia, kwani una nini hasa mpaka ukafanya kupambana na Muhammad ibn Idrisa? Kwani hujui kuwa ni Mkureshi? Imam nani huyu Harun ar-Rashid mfalme anamuuliza Kadhi Muhammad ibn Hassan, wewe unafanyaje mjadala na Imam Shafi mpaka anakubwaga namna hii mbele ya watu? Aibu zingine msijitafutiege tu. Kwani we hujui kama mtoto ni Mkuraishi? Na Bwana Mtume alisema atakuja kijana wa Kikureishi mwanachuoni ambaye elimu yake itaenea ulimwengu mzima. Kwani huoni kama ndo huyo? Katika maimamu wanne hawa waliokuwa taarifa zao zimebashiriwa na Bwana Mtume waziwazi ni huyu Imam Muhammad ibn Idrisa Shafi na Imam Maliki. Wao Bwana Mtume aliashiria uwepo wao na akabashiri kabisa. Watu walipoangalia wakakuta bila shaka ndio hawa, kwa sababu kulikuwa na namna ambavyo huwezi pinga kabisa kwamba sio sawa. Hawa ndio walimu wa imamu wetu Imamu Ashafi. Kwa hiyo umegundua hapo kwamba kwa namna yoyote itakavyokuwa, kuna shaka gani unaweza kuwa nayo juu ya Imam Shafi radhiallahu anhu wa rahmatullahi alayhi kuhusu elimu yake? Una shaka yote unaweza kuwa nayo hapo kuhusu bwana mkubwa? Mimi sioni, labda kama ugonjwa wako tu unaumwa wewe. Sawa? Allahu akbar. Sawa. Huyu Imam Hanafi yeye elimu ya hadithi alisoma kwa sahaba Anas ibn Malik. Huyu Imam Hanafi wa kwetu, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma kwa sahaba Anas ibn Malik. Amesoma kwa sahaba wengi, lakini alokaa naye na kumjaza vizuri ni sahaba Anas ibn Malik. Sawa? Abdallah ibn Zubairi. Sawa? Abdallah ibn Abi Aufi. Hao maswahaba wote, Afrat bin Asfa. Sawa? Jabir ibn Abdallah. Maswahaba wa Mtume wote na Imam Hanafi kasoma kwao. Maana Imam Hanafi ni tabi, mjue yule. Tabi yani mwanafunzi wa maswahaba Imam Hanafi. Alafu akawe mbaya, awe hajui dini, waje watuambie hawa vizuka hawa kwamba Imam Hanafi ana kitu gani anajua Imam Hanafi.
Wote. Na katika maswahaba ya kike alisoma kwa Bi Aisha binti Ajzat. Bi Aisha binti Ajzat mwanachuoni bingwa wa elimu ya fiki katika maswahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kike. Sawa? Hivi ndivyo sawa ilivyokuwa. Sawa. Imam Hanbali ni mwanafunzi wa Imam Shafi. Umeshaona? Shafi ni mwanafunzi wa Imam Maliki. Hanbali ni mwanafunzi wa Imam Shafi. Haniambie. Sawa, tumeshaona Shafi anapofika kwa Bwana Mtume. Sawa, Hanbali naye anafika kwa Bwana Mtume kupitia njia ya Shafi kwa sababu ni mwanafunzi wake. Imam Shafi anafika kwa Bwana Mtume kupitia Imam Maliki ambaye ni mwalimu wake. Kwa hiyo wote maswahaba zetu wanne sisi wana silsila inayokwenda kwa Bwana Mtume. Katikati yake kunakuwa na watu wawili, imezidi watatu. Sawa. Kwa hiyo kielimu yoyote wa jamaa wana mapokezi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Nafikiri tunaelewa. Na kiasi mukhtasari kama huu nadhani mnaweza mkanielewa, tukajua sisi ni watu tunawafuata watu aina, tunawafuata watu aina gani. Sawa jamani? Sawa. Fikihi yake sawa eh? Katika watu waliosoma fikihi kwao ni pamoja na Hamadi bin Suleiman ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa wanachuoni mkubwa Ibrahim An-Nakhai. Sawa eh? Huyu naye ni mwanafunzi wa Alkama na Aswadi, pia mwanafunzi wa Qadhi Sharihi. Sawa. Hawa nao ni wanafunzi wa Sayyidina Umar ibn Khattab huyu, na pia ni wanafunzi wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, pia wanafunzi wa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Kuna shaka hapo? Hapo kuna shaka ya mtu mpaka kuwa na wasiwasi kwamba watu ukiwafuata unapotea. Sasa nakupeni changamoto eh. Waambieni mawahabi wakwambieni silsila ya mashehe zao jepesi. Waambieni mawahabi kama sisi tunavyoizungumza silsila ya mashehe zetu hivi, wakwambieni na wao silsila ya mashehe zao wanafika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kina nani, mtu kwa mtu, watuonyeshe hapo. Ala.